Tabora, karibu Toronto.
Tarehe 8 Aprili 2022, baada ya miaka 10 kupita, Tanzania inaweka historia ya uzinduzi wa nembo na tarehe ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip, uwanja wa ndege jijini Zanzibar. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi wanafanya uzinduzi wa nembo hii na kutangaza rasmi kuwa tarehe 23 Agosti 2022 kuwa ndiyo siku maalum ya kufanya zoezi la sensa ya watu na makazi kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mujibu wa hotuba ya Rais Samia Suluhu Hassan, mpaka sasa matayarisho ya sensa yamefikia asilimia 79 na kuongeza kuwa mafanikio haya ni kutokana na ushirikiano mkubwa uliopo kati ya viongozi wakuu pamoja na watendaji wa serikali zote mbili, bara na visiwani. Hata hivyo, Rais Samia amesisitiza haja ya uelimishaji na uhamasishaji kwa wananchi juu ya umuhimu wa zoezi hili na kuongeza kuwa serikali haiwezi kupata maendeleo bila kuwa na takwimu sahihi za watu wake pamoja na makazi yao. Pamoja na mambo mengine, Rais Samia ametoa wito katika kuitumia nembo hiyo na kuzitaka sekta za umma na sekta binafsi kuhakikisha zinaitumia nembo hii katika shughuli zote mpaka mwisho wa zoezi la sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Ikumbukwe kuwa tangu uhuru wa Tanganyika mwaka 1961, sensa ya watu na makazi imekuwa ni zoezi muhimu ambalo hufanyika kila baada ya miaka 10, huku sensa ya mwisho ikiwa imefanyika mwaka 2012. Hivyo sensa ya mwaka 2022 itakuwa ni sensa ya sita kufanyika nchini, ikitanguliwa na sensa ya mwaka 1967, 1978, 1988, 2002 na 2012. Toronto Online TV inawatakia heri Watanzania wote katika maandalizi mema ya sensa ya watu na makazi ifikapo Agosti 23 mwaka 2022. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.